Tunafuatilia uchaguzi huo na tutakueleza mengi pindi tutakapopata matokeo kamili. Katika taarifa nyingine inayofungamana na Migori ni kuwa gavana wa Migori Zachary Okoth Obado pamoja na wasaidizi wake Michael Oyamo pamoja na Caspar Obiero wamefunguliwa mashtaka mapya. Watatu hao waliokuwa wameshtakiwa kwa kosa la kumteka na kumuua Sharon Otieno aliyekuwa mjamzito wameongezewa shtaka la kumuua mwanawe Sharon, huku ombi la watatu hao kutaka kuachiliwa kwa dhamana likiahirishwa hadi Ijumaa wiki hii. Obado amekuwa kizuizini tangu tarehe 21 mwezi Septemba kuhusiana na mauaji ya Sharon.
Chuma cha gavana wa kaunti ya Migori Zachary Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo pamoja na Caspar Obiero wanaotuhumiwa kwa mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno kingali motoni. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kumwongezea Obado na wenzake kesi ya mauaji ya mwanawe Sharon kando na ile ya kwanza ya mauaji ya Sharon iliyokuwa ikiwakabili watatu hao. Hata baada ya kuchuana na kijibaridi cha rumande kwa majuma mawili, watatu hao hawajapata afueni baada ya kunyimwa rufaa, huku kesi za mauaji zinazowakabili zikiahirishwa hadi Ijumaa tarehe 12 mwezi huu. Akitoa uamuzi wa kuahirishwa kusikilizwa kwa ombi la watatu hao kutaka kuachiliwa kwa dhamana, Jaji Jesse Lesito mahakama ya Milimani alisema kuwa watatu hao watasalia kwenye rumande ya viwandani ili kutoa nafasi mwafaka kwa kuwasilishwa kwa stakabadhi zote zinazohusika kwenye kesi hiyo mahakamani. Mawakili wanawake chini ya mwavuli wa FIDA pia wamewasilisha ombi la kutaka kujumuishwa kwenye kesi hiyo. Kesi za watatu hao sasa zitaunganishwa na kusikilizwa kwa pamoja, huku hukumu ikitolewa kwa kila mmoja baada ya kukamilika kwa uchunguzi. Obado ambaye ni baba wa watoto sita na gavana wa sasa wa kaunti ya Migori anatuhumiwa kwa mauaji ya Sharon Otieno kati ya tarehe 3 na tarehe 4 mwezi wa Septemba. Wakati wa kifo chake, Sharon alikuwa mjamzito wa miezi 7, huku uchunguzi wa DNA ukibainisha kuwa gavana Obado ndiye aliyekuwa mwenye mimba hiyo. Kelvin Ogo.